Hujambo mtazamaji wa Reli na Matukio, ni kukaribisha kwa mara nyingine kwenye kipindi chetu ambacho kinaangazia mambo mbalimbali kuhusiana na shirika la reli. Mtazamaji, tunafahamu sasa ni miaka 3 ya utawala wa Rais Dr. John Pombe Magufuli, ambapo katika utawala wake amefanya mambo makubwa zaidi. Kwa mfano, ukiangalia ilani ya Chama cha Mapinduzi katika ibara ya 41 inazungumzia kuhusiana na uboreshaji wa miundombinu. Katika shirika la reli, mtazamaji, tunakwenda kuandika historia kubwa kabisa, taifa letu kuwa na ujenzi wa reli ya kisasa ya standard gauge. Mtazamaji, ujenzi wake unajengwa kwa awamu mbalimbali, ambapo kwa sasa ni kutoka Dar es Salaam kuelekea mkoani Morogoro, na ujenzi umefikia asilimia 36. Ama kwa hakika Tanzania inajengwa. Mtazamaji, kwenye kipindi cha leo tutajikita kuangalia zaidi mafanikio ya Rais Dr. John Pombe Magufuli tangu aingie madarakani, nini kimefanyika? Hapana shaka mtazamaji, una mengi ya kushuhudia. Mfano, angalia, nipo nyuma ya hizi nguzo. Hizi nguzo ni mwendelezo wa ujenzi wa daraja ambalo daraja hili litapitisha treni kwa juu na lina urefu wa kilomita 2.5. Kipindi chetu kinaanzia hapa mtazamaji. Mimi ni Beni Mwanantala, nikukaribisha kwenye kipindi chetu. Karibu ujifunze mengi mazuri.
Reli yetu kwa maendeleo yetu, kwa taifa letu Tanzania. Reli yetu kwa maendeleo yetu, kwa taifa letu Tanzania.
Naam mtazamaji, kama nilivyokujuza, leo pia nimebahatika kuwa na kaimu meneja uhusiano wa shirika la reli Jamila Mbaruku, ambaye tutakuwa naye mwanzo mwisho wa kipindi hiki. Tunaangalia miaka 3 ya Rais Dr. John Pombe Magufuli. Jamila, habari za wakati huu?
Salama kabisa.
Ndiyo, naona reli kweli kweli, mambo ni mazuri, yanazidi kunoga.
Salama. Kwa kweli ni furaha, si tu kwa wanareli bali hata kwa Watanzania kwa ujumla. Kwa sababu gani nasema ni jambo la furaha zaidi kwa Watanzania? Kwa sababu kwanza tunafuta ile alama ya kujengewa reli na wakoloni.
Yes.
Reli hii tunaijenga sisi wenyewe katika kipindi hiki cha rais wetu Dr. John Pombe Magufuli, na hakika tunatekeleza. Kwa hiyo katika hili tunaona kwa sasa hivi ujenzi unaendelea vizuri, na kingine zaidi tunaona kwa upande wa shirika la reli katika kumuunga mkono rais wetu Dr.
Aha.
John Pombe Magufuli, hata ufanisi, uboreshaji wa huduma zetu zimeongezeka na zimekuwa bora zaidi. Tunaona hata mapato, kwa sababu unapoongelea mapato si tu kuitegemea serikali kwa kila kitu, inatakiwa na sisi wenyewe tuweze kujiendesha na sisi wenyewe tuweze kufanya huduma zetu ziwe bora zaidi.
Yes.
Kwa mfano mzuri zaidi tunaona jinsi gani hata mapato ya shirika katika huduma ambazo zinazotolewa na shirika yameongezeka kutoka bilioni 23 mwaka 2016, 2017 mpaka bilioni 36. Kwa hiyo unaona ni jinsi gani tunatekeleza, tunamuunga rais wetu kwa juhudi anazozifanya. Na kwa sasa hivi shirika la reli Tanzania tunasimamia ujenzi wa reli ya kisasa, lakini katika usimamizi pia kuna swala zima la uendeshaji.
Uendeshaji.
Yes.
Yes. Okay.
Kwa hiyo
Aha. Na tunafahamu nchi za Afrika zinazojenga reli hazifiki hata 5, lakini nchi pekee ambayo inajenga reli kwa fedha zake za ndani, yani fedha za walipa kodi, ni Tanzania pekee katika bara la Afrika. Lakini pia shirika limebadilika mtazamaji, kutokana na uwepo wa sheria namba 10 ya mwaka 2017 kutoka TRL na sasa ni TRC mara baada ya kuungana kwa iliyokuwa RACO pamoja na TRL. Lakini watendaji akiwemo mkurugenzi mkuu wa shirika la reli wameendelea kutoa elimu. Hii elimu ilikuwa na maana gani zaidi, Jamila Mbaruku?
Elimu ilikuwa nzuri nzuri kwa wanareli kwanza na pia nzuri kwa Watanzania, kwa sababu ni lazima kwanza wajue ndani ya reli kuna nini, kwa sababu hii reli ni ya Watanzania na rais wetu amewekeza nguvu nyingi zaidi katika ujenzi wa reli hii ya kisasa ili tuende na kasi ambayo ya kimaendeleo zaidi, kwa sababu swala zima la ukuaji wa uchumi unategemewa zaidi na miundombinu ya reli.
Miundombinu, yes.
Sasa katika hilo tunaona ni jinsi gani mheshimiwa amewekeza nguvu zake kule, na ili wananchi wajue mheshimiwa anafanya nini, Dr. John Pombe Magufuli. Kwa hiyo mkurugenzi mkuu wa shirika la reli Tanzania akaamua kutembelea Vyombo vya habari tofauti nchini kwa lengo la kuwajulisha Watanzania nini kinaendelea ndani ya shirika la reli na rais wetu anafanya nini ndani ya Tanzania.
Usimalize utamu, usimalize utamu, utamu usiumalize Jamila Mbaruku. Hebu tumtazame na kumsikiliza mkurugenzi mkuu wa shirika la reli ndugu Masanja Kungu Kadogosa akizungumza na baadhi ya waandishi wa habari kwenye kipindi cha Tunatekeleza ambacho alizungumza nao hivi karibuni. Je, alizungumza nini kuhusiana na reli, lakini hasa hii inayojengwa ya standard gauge? Mkurugenzi mkuu Kadogosa huyu hapa.
Kwa ndio huo ujenzi, na I hope mtakuwa na kumbukumbu kwamba ujenzi wa kutoka Dar es Salaam tulianza Mei mwaka jana, na inatakiwa by November mwaka kesho tuwe tumeshafika Morogoro na kuanza commissioning. Kwa hiyo tunaendelea vizuri. Na upande wa kutoka Morogoro kwenda Makutupora, nafikiri mnajua kwamba tulianza tarehe 26 Februari. Na yenyewe kule ni miezi 36. Kwa hiyo inatakiwa uishe February tarehe 26 February 2021, 2021 kwa kile kipande. Kwa hiyo kutakuwa na tofauti, huyu inaisha Novemba, nyingine inaisha. Kuna mtu mmoja alisha kuniuliza katika kuzungumza kwamba tunasubiria na tusubiriane. Ndio maana kipande cha kwanza ni project tofauti. Tumeweka vipande vipande hivi kwa sababu ya kuhakikisha kwamba hakuna kusema kwamba hizi vipande vinasubiriana, kwamba hiki mpaka kiishe tunaanza kingine. Na treatment ni kwamba kipande kimoja ni project tofauti na kipande cha pili. Project manager ni tofauti na hata treatment ya maana ya kwamba kuangalia anayeendesha mradi ni tofauti. Watu tofauti kabisa, maengineer tofauti. Kwa hiyo kama nilivyowaambia, tuko kuanzia Dar es Salaam kwenda Morogoro, then Morogoro Makutupora, kutoka Makutupora kipande kinachofuatia sasa ni kutoka Makutupora kwenda Tabora. Tabora Isaka. Kutoka by the way, kutoka Makutupora kwenda Tabora ni kama kilomita 200 294. Na kutoka Tabora kwenda Isaka ni kilomita 130. Na kutoka Isaka kwenda Mwanza ni kilomita 249. Kwa vile vipande tunaendelea navyo. Lakini vile vile kuna kutoka Tabora kwenda Kigoma kilomita 411. Tunaendelea navyo. Havitasubiriana kwamba hiki kinaisha, kadri fedha zinavyokuwa vinapatikana tunaendelea na sehemu nyingine. Kwa hiyo vitaenda kwa pamoja. Inaweza kufikia sehemu vipande vyote ya kutoka Tabora kwenda Kigoma, si kutoka Tabora kwenda Mwanza, vyote kwa vinajengwa kwa mkupuo.
Lakini pia Jamila pamoja na mtazamaji wetu ni kwamba fursa za ajira katika miaka 3 ya Rais Dr. John Pombe Magufuli imeongezeka.
Kabisa.
Hivi tunavyozungumza ni kwamba ajira zipatazo 6,500. Katika ajira hizo asilimia 96 ni Watanzania na asilimia 4 ni wageni. Kabla tujamsikiliza mkurugenzi mkuu, unalizungumziaje hili Jamila?
Kwa kweli hili ni jambo zuri, si tu kwa wanareli bali hata kwa Watanzania kwa ujumla, kwa sababu ukiangalia, ukimpatia Mtanzania mmoja fursa ya ajira, ana uwezo wa kuiangalia familia yake kwa ujumla. Watoto wataenda shule, ataweza kula vizuri, ataweza kuvaa vizuri, na pia itapunguza swala zima la uhalifu, kwa sababu mtu kama ana uwezo wa kupata kipato hawezi akafikiria kwenda kufanya mambo mabaya. Kwa hiyo hii ni fursa maridhawa kwa upande wa shirika la reli imetoa kwa Watanzania. Kwa hiyo ni jambo zuri kwa kweli, na tunamshukuru Rais wetu Dr. John Pombe Magufuli katika haya ambayo anayafanya ndani ya miaka
Ndani ya miaka 3. Lakini pia hata Mheshimiwa Rais kwenye kampeni yake wakati akinadi kupata urais mwaka 2015 alisema nitaleta ajira, na miongoni mwa ajira hizo ni pamoja na mradi wa reli ya kisasa ya standard gauge.
na ajira zimepatikana ndani.
Hebu tumsikilize mkurugenzi mkuu wa shirika la reli nchini ndugu Masanja Kungu Kadogosa.
Kwanza labda nianze tu kwa kusema kwamba mpaka sasa hivi kutoka Dar es Salaam mpaka Morogoro wameajiriwa wa Tanzania zaidi ya 6,500 wanafanya kazi. Kuna maengineer, kuna technicians, fundi mchundo technicians, maengineer na wa aina mbalimbali. Kuna civil, kuna electrical, kuna mechanical, mafundi maengineer wa aina mbalimbali. Katika hawa watu 6,500, asilimia 96 ni Watanzania Na 6, na asilimia 4 tu ni watu kutoka nje kwa sababu ya technology.
90.
Sasa hii ina maana gani?
Kimkataba tulitakiwa iwe katika asilimia 80 mpaka asilimia 80 wa Tanzania, asilimia 20 watu wa nje. Lakini mpaka sasa hivi tuna 96 kwa 4. Kwa hiyo ni jambo zuri. Na pengine tu nikuambie kwamba tunashukuru sana jeshi la wananchi. Tuna wanajeshi, engineer na technician fundi mchundo 57 ambao wako katika kushiriki katika ujenzi huu. Lakini tuna vijana vile kutoka vyuo vikuu. ERB wametupa vijana wengi sana. Engineer vijana zaidi ya 150 wako wanashiriki katika ujenzi. Kwa hiyo kwa swali lako tu ni kwamba si watu tu ambao ni hawana ujuzi wanaokwepa. Hawana ujuzi, sidhani kama hawana ujuzi, lakini pengine wana ujuzi ambao sio mkubwa sana ukilinganisha na engineer. Kwa sababu kazi zote zinazofanyika hapa zinahitaji ujuzi fulani. Kwa mfano wale watu wanaotengeneza makalavati wanasuka kwanza zile nondo, zile huwezi kuchukua tu mtu mtaani akaja kutengeneza, lazima anakuwa na ujuzi wa aina fulani. Lakini kuna technicians ambao wako pale kwenye kiwanda chetu cha kuzalisha mataluma. Wana ujuzi fulani, lakini vile vile kuna maengineer. Kwa hiyo na hii ina maana gani? Ni kwamba tunapokuwa tunafanya ujenzi huu, hawa wanaojenga itafikia wakati wataondoka. Sasa wakiondoka lazima tuweze kama kuna viwanda vya kutengeneza mataluma tuweze kuvioperate. Kama kuna kufanya repair kwenye njia lazima tuweze kufanya hivyo.
Reli yetu kwa maendeleo yetu, kwa taifa letu Tanzania.
Asante mpenzi mtazamaji kwa kuendelea kuwa nasi, kwa kutufuatilia katika kipindi chetu cha Reli na Matukio. Sasa hivi tunaelekea katika upande wa mafunzo. Kama mnavyoelewa, ili shirika liweze kujiendesha na mara mradi huu kuweza kukamilika, linatakiwa shirika liendeshe kifaida zaidi. Sasa tutafanyaje ili kuweza kuendesha kifaida zaidi? Shirika la Reli Tanzania sasa hivi linatoa mafunzo kwa awamu ya pili, na lengo la mafunzo haya ni kuwasaidia wahandisi wa Kitanzania waweze kuendesha mfumo mzima wa reli mpya ya kisasa, jinsi ya kufanya ukarabati wa reli ya kisasa na jinsi ya kuendesha mifumo mipya ya mawasiliano ndani ya reli ya kisasa. Beni, unalionaje swala hili kwa upande wa shirika la reli?
Yes, na umelizungumza vizuri sana kwa maana kwamba kuna mafunzo ambayo yanatolewa kwa vijana ambao sasa hawa ndio watakao kuja kuiendesha hii treni yetu. Na kama ambavyo tumeshuhudia, utaona pia hata katika picha zinavyoonyesha namna ambavyo waziri, msafara wa waziri wa ujenzi, uchukuzi na mawasiliano Mhandisi Isack Kamwelwe akiingia na anapokelewa hapo na mgeni wake mkurugenzi mkuu wa shirika la reli Tanzania TRC akipokelewa hapo. Na sasa unaona unashuhudia wanavyoingia katika ukumbi. Lakini pia anajaribu kuzungumza na baadhi ya wafanyakazi akiwa pale katika mlango wa kuingia kwenye ukumbi na kisha anaingia katika ukumbi, lakini amejaribu kuonesha kwamba ameguswa sana sana na kitendo ambacho kimefanywa na shirika la reli kuandaa hawa vijana. Maanake unaweza ukapika chakula lakini walaji hawapo.
Hicho ndo cha muhimu zaidi. Kwa hiyo hata mheshimiwa aliona shirika la reli Tanzania tumefanya jambo la umuhimu kwa ajili ya maendeleo endelevu na ukuaji wa uchumi wetu wa Tanzania.
Naam. Na mimi kabla tujamsikiliza Mheshimiwa Waziri akilizungumzia kuhusiana na hawa vijana wanaopata mafunzo, kitu ambacho nimejifunza mimi ndani ya miaka 3, kuna vijana ambao walikuwa wanasoma vyuo lakini hawakutarajia kabisa kupata ajira, lakini ujio wa standard gauge umewafanya kuhisi kwamba sasa wanakwenda kulitumikia taifa lao.
Na ukiangalia kabisa hii ni fursa maridhawa kwa Watanzania, ajira 6500 kwa wananchi wa Tanzania. Hakika tunatekeleza.
Tumsikilize sasa Mhandisi Isack Kamwelwe ambaye huyu ni waziri wa ujenzi, uchukuzi na mawasiliano.
Drivers. Huwa kuna lugha ya watoto wanasema anafurusha sana. Lazima tuwe waangalifu, tuanze taratibu, maana kwa sababu kwanza kichwa chenyewe kitakuwa ni kipya, kinatumia umeme, ukigusa kidogo tu spidi zinakwenda. Tusishindane kwa sababu mweleka wa hii treni sio wa kawaida. Kwanza lazima tutali stabilize. Tutaanza na mwendo wa taratibu, tunakwenda tunarudi, tunakwenda tunarudi, tunakwenda tunarudi, mpaka tuwe na hakika kwamba sasa tutaleta limesha stabilize na reli imesha stabilize, ndio hapo tunaweza tukaenda mwendo ambao unatakiwa kulingana na design ya hivi vyombo. Ndio maana tunafanya mafunzo, kwa sababu itakuwa kila treni ikipita ikirudi, Mafundi wanapita kuangalia performance yake. Na sasa hivi mkurugenzi tayari anaandaa na tayari wanaendelea na mkandarasi ili tupate vichwa vya testing na commissioning. Kila hatua tuwe tunaiangalia. Nashukuru kuna wataalamu wa earthquake hapa.
Yes, tunao.
Na nyinyi lazima muwepo. Na nyinyi lazima muwepo. Mimi niseme yani nashukuru kweli kwa sababu kwa mara ya kwanza tunajiandaa kupokea kitu. Kwa hiyo kila mtu awe serious kwenye upande wake.
Naam, huyo ni mhandisi Isaac Kamwele, waziri wa ujenzi. Na unajua waziri huyu ni mhandisi naye pia.
Yeye ni mhandisi
Kwa hiyo anazungumza vitu vya kiuhandisi ambavyo anavifahamu.
na yeye anavifahamu na aliwahi kuwepo katika hizo shughuli kipindi ambacho anashughulika na hizo shughuli tofauti tofauti.
Unajua ukisha kuwa mhandisi unajua vitu vingi vya kiuhandisi. Kwa hiyo hapa anachozungumza Mheshimiwa Waziri anajua kasi kwamba vijana hawa wanapikwa.
Na anaelewa kabisa, na kama sasa hivi tulivyosema, mara baada ya ujenzi huu wa reli ya kisasa kukamilika, basi ni lazima tuwe na vijana ambao watakaoweza kuendesha treni ya kisasa, watakaoweza kukarabati reli yetu ya kisasa na watakaoweza kutumia mifumo mipya ya mawasiliano, kwa sababu sasa hivi Ben, mifumo ambayo tutakayokuwa nayo ya mawasiliano, treni ikitoka Dar es Salaam, mtu ambaye yuko Tabora anaiona treni inatoka muda huu na ana uhakika kabisa treni hii itafika muda huu kwa masaa haya.
Yeah. Na kitu kingine ni kwamba wasichokifahamu watu ni kwamba treni hii, na hata mtazamaji wewe, ni kwamba treni hii dereva akionekana kwamba anaendesha ndivyo sivyo, mtu aliyoko control room anaweza akaisimamisha treni akiwa Dar es Salaam. Yaani wewe unatoka, wewe si ndo dereva unaendesha hiyo treni, mimi nipo control room naona unaendesha ndivyo sivyo, naisimamisha mimi nikiwa Dar es Salaam, kule kule inasimama. Alafu hatua za kisheria zinachukuliwa dhidi yako. Kwa hiyo ni mfumo ambao ni wa kisasa wa kimataifa ambao unakuja kuletwa hapa Tanzania. Hii ni treni ya umeme bwana, sikwambie mtu, ni treni ya kisasa ambayo imeletwa kama historia katika taifa letu na Mheshimiwa Rais Dr. John Pombe Magufuli. Hapa kazi tu. Ehe, aina za mfumo, aina za mafunzo haya.
Kuna aina tofauti tofauti za mafunzo kama tulivyoelezea mwanzoni, kwa sababu lengo la mafunzo haya ni jinsi ya uendeshaji wa shughuli za reli zote kwa pamoja.
Naam.
Lakini nisiweze kuwamalizia zaidi, hebu tumsikilize mkurugenzi kutoka shirika la reli Tanzania akiwaelezea zaidi au akiwadadavulia zaidi ni aina gani ya mafunzo ambao wahandisi wa Kitanzania wakiweza kupatiwa kutoka shirika la reli nchini. Karibu.
Kuna Railway Control System Engineering. Sasa tunazungumza kwa Kiingereza, hawajatafasiri kwa Kiswahili. Lakini hizo ndio area ambazo kutakuwa ni program. Kuna Railway Telecom System, itakuwa ni program ambayo inategemea. Kuna catenary maintenance, mambo ya umeme. Kuna traction power substation maintenance. Tutakuwa na substation along the way, nafikiri ziko 8. Kwa zile lazima zinatakiwa kuwa maintained. Umeme kutoka kwenye main grid utaunganishwa kwenye substation zetu. Kwa lazima kuwepo na maintenance na lazima tuwe na wataalamu. Kuna training ambayo itakuwa general kwa expose watu ambao watakosea ya manage operation zote. How do you manage it? Nafikiri yenyewe tutakuwa na training kama program inayojitegemea. Lakini kuna swala la planning, management, testing and commissioning ambayo ni muhimu sana hii. So baada ya ujenzi, Mheshimiwa Waziri, kumalizika, tutatakiwa kufanya testing na commissioning. Lazima tuwe na timu ambayo inajua inachotakiwa kufanya. Na hiyo preparation maana yake lazima tuanze nayo sasa. Yaani kama ni rehearsal itatakiwa nini, sio kwamba siku ya kufanya kwamba grade tunakabidhiwa tunakuja kugundua kumbe kuna kitu fulani hakipo. Kwa hiyo timu inakuwepo sasa hivi na tuna rehearsal kwamba before test and commission ni kitu gani, tunakuwa na checklist ya kuhakikisha kwamba vitu vyote vipo kabla hatujakabidhiwa nini train na nini train njia inayojengwa. Kwa Mheshimiwa Waziri, haya ndio maeneo ambayo tutayapitia katika training.
Naam, mtazamaji. Sasa baada ya mafunzo hayo, Jamila pamoja na mtazamaji, waziri akaanza kuelekea kwenye kile chumba ambacho mafunzo yatatolewa. Sio chumba, darasa bwana.
Hii ni darasa na darasa, na uzuri zaidi waziri akawa mwanafunzi wa kwanza Kuuliza maswali kwa wakufunzi kutoka Uturuki. Hivi Benis, unafahamu kama hawa ni wakufunzi kutoka Uturuki?
Yes.
Na tumeanza kufanya mafunzo haya kwanza hapa nchini Tanzania, alafu baadaye watapelekwa katika nchi ambazo tayari zinaendesha mifumo hii mipya ya reli ya kisasa. Kwa hiyo na zaidi ya kuwapeleka wahandisi nchi za nje kwa sababu waweze kuona na kushiriki kikamilifu, kwa sababu hapa zaidi hatuna mfumo wa reli ya kisasa. Kwa hiyo kilichopo sasa hivi wanajifunza kwa nadharia, alafu watakapoenda nchi za nje watashiriki kabisa vitendo kazini.
Na nimesikia pia kuna watu ambao watakwenda Ethiopia, maanake Ethiopia wana mfumo huo. Kuna ambao watakwenda Uturuki, lakini pia hata China.
Yote hiyo inawezekana, alafu ukizingatia kwa Tanzania, yani unaweza kusema hivi ni au tuseme kama ni kitu kizuri zaidi katika East Africa kuwa na reli ya kisasa ambayo inatumia umeme.
Yes. Yes.
Katika nchi za East Africa, Tanzania ni namba 1.
Naam.
Wengine wanazo lakini sio kama ya Tanzania.
Alafu sisi tumejenga kwa hela yetu wenyewe.
Hicho ndo ambacho kinachotufurahisha zaidi, na kutokana na haya yote yanafanyika ndani ya miaka 3 ya Rais Dr.
Na yes. Miaka mitatu. Unajua bwana, alafu sasa Novemba mwakani tunapanda usafiri wa treni bwana.
John Pombe Magufuli. Kwa hiyo tuna toa wito kwa wananchi wa Tanzania tuweze kushirikiana na tuweze pia kumuunga juhudi anazozifanya rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania katika haya ambayo anatekeleza kwa ajili ya wananchi wa Tanzania.
Hebu tuliangalia darasa lenyewe jinsi linavyoonekana katika picha ambazo tunakupatia mtazamaji hivi punde. Hebu tazama.
Reli yetu kwa maendeleo yetu, kwa taifa letu Tanzania.
Baada ya waziri kuzungumza na wanafunzi hawa, akatuleta kwenye chumba ambacho ni maalum, tunasema hili ni darasa. Ni darasa kabisa ambalo mtazamaji, hapa ndipo ambapo mafunzo ya nadharia yatakuwa yakitolewa, na kuna viti vya kisasa kabisa ambavyo wanafunzi hawa watakuwa wakikaa na kupata mafunzo haya. Lengo ni kuhakikisha kabisa kwamba ifikapo Novemba mwakani, basi vijana wetu wa Kitanzania wanaendesha treni hii ya umeme. Ama kwa hakika mtazamaji, Tanzania mpya inajengwa.
Kipekee nimefurahi sana kupata hii nafasi, maana tuko wengi ila tumebahatika sisi. Kwa hiyo nimefurahi sana, tumshukuru waziri kwa kutufungulia, kutupa baraka zake kuanza kupata hii training. Mafunzo haya yatatusaidia katika operation ya huu mradi. Tunashukuru serikali kutuamini sisi wa Tanzania, wanatufundisha ili tuweze kuendesha hii treni ya mwendo kasi.
Kweli ni opportunity kubwa, na mimi nalichukua ni kama jukumu kubwa ambalo serikali imetuamini sisi, imeweza kutupatia hili jukumu, na naamini ni jukumu ni kubwa, lakini bado liko ndani ya uwezo wetu. Kwa hiyo tutapambana, tutahakikisha serikali yetu na shirika la reli kwa ujumla litafikia sehemu ambalo inatarajia lenyewe kufikia, na tunaamini tutafanya kazi kwa bidii sana kuhakikisha Watanzania wote watafurahia na huu mradi mkubwa ambao rais wetu Dr. John Pombe Magufuli ameweza kuupa baraka kubwa sana kwa upendo mkubwa sana, na tunaamini tutaifikisha shirika sehemu ambayo ni nzuri zaidi.
Baada ya kupata nafasi hii nilifurahi sana na nimshukuru Mungu kwa kuchaguliwa katika nafasi hii, na naamini nitajitahidi kwa kadri ya uwezo wangu na elimu yangu niliyoipata kutoka chuo cha DIT kushiriki vizuri na kuweza kujenga reli yetu kwa vile vyote ambavyo tutajifunza na kuviendeleza.
Reli yetu kwa maendeleo yetu, kwa taifa letu Tanzania. Reli yetu kwa maendeleo yetu, kwa taifa letu Tanzania.
Mtazamaji, tumefanikiwa kuzungumza na baadhi ya wananchi kuhusiana na miaka 3 ya Rais Dr. John Pombe Magufuli, hasa katika masuala mazima ya miundombinu. Je, wao wana maoni gani?
Nampongeza sana na kumshukuru Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Mheshimiwa John Pombe Joseph Magufuli kwa kazi nzuri anayoifanya katika kipindi hiki cha miaka 3. Hasa nikizungumzia swala la standard gauge, ni ukombozi kwa Watanzania na limekuwa ni jambo ambalo litatuletea uchumi wa kitaifa, lakini vile vile Rais kafanya kazi ya ziada, mambo mengi kayafanya. Kwa kweli kimsingi huwezi kuyaelezea yakaisha.
Najisikia vizuri anavyojenga, anatujengea vizuri. Tunafikiri sana ni vizuri sana, nashukuru sana. Manake tatizo mengine anayapunguza punguza hivyo hivyo, safari hivyo hivyo. Reli tunajengewa, tunapata raha tu. Hamna tatizo, hamna. Tena kumshukuru kweli Magufuli. Namshukuru sana.
Tunamshukuru sana kwa Rais Magufuli. Kusema kweli, yani tunamwombea kwa Mwenyezi Mungu aendelee kwa ujeshi wake huu, na sisi wananchi kusema kweli tunampongeza.
Kwanza amefanya mambo ya ajabu ambayo hajawahi kutokea. Nafikiri kama mimi mzee wa miaka yote kama 70 hivi, ningefikiri kama mawazo yangu huyu aendelee mpaka kufa. Kwa maoni yangu nasema kwa dhati kweli kweli, he has done wonders kwa muda miaka mingapi? Mitatu, haijawahi kutokea. Atupeleka mbali sana sasa hivi. Itakuwa Ulaya hii. Hii itakuwa Ulaya. Kwa nyinyi vijana mna bahati sana, sisi tunakwisha. Lakini mtaona mambo ya ajabu sana rais huyu akiendelea.
Reli yetu kwa maendeleo yetu, kwa taifa letu Tanzania. Reli yetu kwa maendeleo yetu, kwa taifa letu Tanzania.
Naam, kama tulivyosikia wananchi wakijaribu kutoa mawazo yao tofauti tofauti mara baada ya uwepo huu wa ujenzi wa reli ya kisasa. Kwa kweli matumaini ni makubwa sana kwa wananchi wa Tanzania. Unalionaje hili Ben?
Mimi nimependa na wengi wamezungumzia, wanasema kwamba ni mradi ambao unakwenda kuweka historia kwenye taifa letu, na wamempongeza sana sana Rais Dr. John Pombe Magufuli kwa kazi kubwa anayoifanya, lakini pia hata shirika halijaachwa nyuma.
Na si tu historia bali inasaidia ujenzi wa reli hii ya kisasa unasaidia kufuta kovu la Watanzania, maana reli hii inajengwa na pesa ya Watanzania
Kovu la Watanzania. Tunaachana na hatuachani. Reli ya mkoloni ipo, lakini reli ya kwetu mpya standard gauge nayo inakuja.
ambayo imejengwa na pesa ya Watanzania. Kwa hiyo ni kitu kizuri.
Naam. Yes, mambo ni mazuri. Basi mtazamaji, hadi hapo sisi hatuna la ziada. Maanake tunashukuru sana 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 kwa sababu umekuwa pamoja nasi kwenye kipindi hiki cha Reli na Matukio, na timu hii unayoshuhudia hapa ndiyo timu ambayo imekuwa ikipika mambo yote yote kuanzia mitandao ya kijamii, lakini pia kwenye Reli TV kwa maana ya YouTube, Facebook, Twitter, wote hawa wanahusika kama ambavyo unawashuhudia. Siwezi kusema nitaje moja moja, lakini wote wana furaha, wana reli.
Kuwa hii ni timu ya mapambano.
Ndio ndani.
Tunaungana na rais wetu Dr. John Pombe Magufuli, tunatekeleza katika hiki ambacho yeye anatuongoza.
Yes. Basi niseme tunakushukuru sana mtazamaji. Kwa niaba ya mpiga picha wetu Agustino Bulegea, leo bwana hayupo nyuma ya kamera. Bwana Agustino, yes. Huwa hamuoni wengi, lakini Agustino ni huyu hapa anapungia mkono. Tunamshukuru sana Agustino kwa sababu amefanya kazi kubwa sana kwa kuhakikisha kabisa kwamba matangazo haya unayapata vizuri na picha safi kabisa. Lakini pia Sheikh Bikiri, anaitwa Bikiri ambaye anahusika na mitandao ya kijamii. Huyu bwana yeye ni mzee wa Facebook pamoja na Twitter na zile habari mbalimbali za kwenye mitandao. Lakini pia mwingine ambaye anashirikiana nani pamoja na Trace Linda Nganga. Asante, pamoja na kijana wao ambao wanampika vizuri kweli kweli hivi sasa, Kadiko. Oh, nimepatia jina vizuri eh? Kadiko eh? Asante. Kwa niaba ya mwenzangu hapa kaimu meneja uhusiano wa shirika la reli Tanzania Jamila Mbaruk, mimi Beni Mwanantala, hakika TRC, reli yetu, maendeleo yetu, taifa letu, hapa kazi tu.
Reli yetu, maendeleo yetu, taifa letu.
Kwa maendeleo